J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Zito, utaitika mkutano wa dharura unaitishwa.
Sasa ikitokea sasa timu inaenda uwanjani tarehe 25, wewe utajisikiaje ama utachukua maamuzi gani siku hiyo?
Timu haiwezi kwenda uwanjani tarehe 25. Taarifa kwa umma tarehe 12. Leo tarehe ngapi? Sio tarehe 17. Sio siku tano zimepita hizo. Hivi mpaka leo Simba wasitoe taarifa kwa umma. Yaani shirikisho libadilisha tarehe mpaka leo hawajatoa kwa umma. Sawa? Sasa hizi tungekuwa washatoa, lakini umesikia kuna waraka wengine umetoka. Umesikia umetoka? Oh. Hiyo hatari, huo ndio ubaya ubwela.
Bwana umeingia sasa kwenu.
Ubaya ubwela, unaombea zomo zomo zomokele sunga, wazomokela safe kwa safagira. Utaenda na maji. Oh.
Kwa hiyo hapo kiboko ya hatuchezi TFF hapo ya kwanza umemaanisha kitu gani?
Nimeamanisha kwamba huu kwanza mpira unavyouona, nimekuja na idea ya mpira. Sidhani kama kuna mtu ashaye kuja na idea ya mpira. Nimekuja na idea ya mpira maana huu ndio unaotutesa na huu ndio unatufanya sisi tuupende na unatufanya maisha yetu yote yanabebwa na huu. Sababu ukifuatilia duniani kote 90% watu wengi wanapenda sana football. Sawa eh? Michezo iko mingi, watu wanacheza sijui rede huko, tenisi nini, watu wanatumia huu mpira. Lakini mchezo wa mpira wa miguu ndio unapendwa na watu wengi. Ndio maana hata kina mama sasa hivi umeona wanacheza mpira wa miguu. Kwa sababu ndio sehemu ambayo watu wengi wanapenda. Kuko kwenye mpira ambao wao wanacheza wa mikono nini, watu sio sana, lakini football ndio watu wanapenda. Kwa moja kwa moja na wao wameamua kuja huku ili nao wacheze mpira wa miguu kama wanaume. Kwa hiyo ni sehemu ambayo imebeba maisha ya watu duniani, sio Tanzania. Na ndio maana umeona nimewaweka hapo TFF. Kama ningekuwa siwathamini hawa, siwaheshimu hawa, nisingewaweka. Hawa ndio wenye mpira wao Tanzania. Sio nchi. Hawa ndio wenye mpira wao Tanzania. Hawa ndio wanaitangaza nchi ya Tanzania kwenye soka. Ndio maana hata yeye Mheshimiwa Rais sekta zake zote kateua mawaziri mwe. Maana wanamsaidia kazi kwenye majimbo yao. Na ndio maana kawateua wale. Sawa, kitengo hichi yuko waziri fulani, kitengo hichi manake yeye wanamsaidia kazi. Ingekuwa anaziweza yeye angefanya zote zile. Wale wangebaki kwenye majimbo yao kama wabunge basi kutumikia wananchi wao. Lakini ukishakuwa mbunge unaenda kupata waziri ili usimame kwenye sekta fulani ukaendelee kuwasaidia wananchi. Na ndio maana TFF ipo kwa ajili ya kusimamia mpira duniani, na sisi serikali yetu iko wapi? FIFA, ile ndio serikali yetu ya mpira. Na ndio maana wamesema kwamba serikali haitaki kuingilia mpira. Ikionekana serikali imeingilia mpira, maana yake imeingia kwenye mamlaka sio, inaenda kupigwa bani. Nchi hiyo haitoshiriki kwenye soka. Sasa tunakoelekea nyuma mwiko washashindwa kucheza mpira. Sawa? Kwa hiyo wanataka sasa mpira ufungiwe ili wakacheze zile sinema alizosema Wallace Karia. Karia alisema wacheza sinema hawataki mpira sasa hivi. Wanataka kwenda kucheza sinema baada ya mpira. Ndio wanachokitaka, ndio maana wanahangaika. Kwa sababu huwezi kutumia mabavu kwenye mpira. Ulishaenda mahakama kuu ya mpira duniani kasi. Umefeli, umerudi. Na katoka hapo yule mwanasheria wenu anatukana kabisa watu wa mpira, anasema wahuni. Sasa kama kasi wahuni. Hapa TFF si masela hao. Kule kama wahuni hao TFF si masela. Haki unataka kupata wapi? Wamerudi nyumbani kwa baba na mama tena wanaleta ambushi, wanatisha. Wanatisha sasa. Wanatisha sasa ili wapate wanachokitaka. Kimetimia. Hivi tujiulize, Steven Mguto si ndio alopanga tarehe 15? Kuna mtu alinishindikiza Mguto apange tarehe 15 ya ligi ya mechi ya dabi? Uliwasikia Simba viongozi wanamwambia bwana Mguto panga tarehe 15, uliwasikia? Si wao wamekaa kwenye management yao wakaona ligi ishe tarehe 22 tupange hapo, wakaipanga tarehe 15. Lakini hapo hapo watu wametishwa huko, wametishwa na wakiambiwa wajiuzuru. Kapanga tarehe, sawa? Barua zimetoka saa 12 jioni, lakini saa 4 usiku anawasilisha barua kwenye ofisi za TFF anajiuzuru. Wewe unapaonaje hapo? Tarehe kapanga tarehe 25 mwenyekiti wa bodi ya ligi. Lakini baada ya masaa kadhaa anawasilisha barua kwenye mamlaka yake ya mpira shirikisho pale kwamba anafanyaje? Anajiuzuru kwenye nazifa yake. Ayo tarehe umepanga, nani anaenda kusimamia huo mchezo? Na ligi inasimamiwa na bodi ya ligi, sio TFF. TFF ni wasimamizi wa mpira Tanzania. Lakini chombo kinachoendesha mpira Tanzania ni bodi ya ligi. Duniani kote bodi ya ligi ndio inaoendesha mpira. Yeye kazi yake ni kusimamia TFF. Ndio kazi ya Wallace Karia na watu wake. Wewe unauendesha mpira huo, kuangalia wapi kuna dosari, hapa kuna shida ifanywe hivi, umeshajiuzuru. Anasema nani kwenye kile kitu kuelekea mchezo huo? Eti unaweza kunitajia?
Wapo, kuna wapo viongozi.
Usiniambie kuna wapo, tarehe katangaza nani? Tarehe utangaze wewe, koti lako nivae mimi. Yaani mimi uniingize kwenye majanga? Naweza nikakubali. Tarehe wametangaza bodi ya ligi. TFF manake wao kazi yao kusimamia. Haya, wewe Mguto umetangaza tarehe. Alafu huyo Almas Kasongo naye ambaye ndio mwenyewe wote mko juu pale, sekretari yako ile, sawa, CEO wako naye kasimamishwa. Hayo mechi inaenda kusimamia nani? Karia ndio anaenda kusimamia. Ndio anakuwa bodi ya ligi. Kama watu wanataka kujiuzuru, singejiuzuru mapema.
Kuna kina Boimanda pale.
Miezi mitatu sasa. Boimanda msemaji wa bodi ya ligi, sio mwenyekiti wa bodi ya ligi. Yeye sio mwenye mamlaka, yeye kazi yake kupewa taarifa kutoka kwa umma. Ndio jukumu lake, kama unavyomwona Mediali, unavyomwona Ali Kamwe. Sawa?
Hao ndio kazi zao. Kwa hiyo mimi ninachokiamini, tarehe imepangwa na wahuni na hiyo mechi wataenda kucheza wahuni. Simba Sports apeleki timu, shughuli imeisha. Na hao wanaosubiri taarifa kwa umma kwa Simba, sawa, wataganda sana.
Haiwezekani.
Yaani taarifa kwa umma nishawaambia, tarehe 22 baada ya ligi kuisha, tarehe 23 Simba wanavunja kambi. Hiyo ndio itakuwa taarifa kwa umma.
Tarehe 23.
Sasa tunafanya nini? Ligi sinaisha tarehe 22. Kwani kwenye taarifa yao bodi ya ligi wamesemaje? Ligi sinaisha tarehe 22. Tarehe 18 mechi zote zinaonyeshwa. Chaneli za Azam zote mpaka za sinema zetu zote zinaonyesha mpira. Zile za kuangalia wanyama zote zinaonyesha mpira siku hiyo. Tarehe 22 zote zinaonyesha mpira. Kama wewe una majambo yako angalia asubuhi. Ikifika kuanzia saa 8 tu chaneli zote zinaonyesha mpira. Haya wewe chaneli zinaonyesha mpira. Alafu wewe tarehe 25 chaneli nyingine zinafanya kazi nyingine. Si ligi ishaisha hiyo? Au ndio inaanza tena?
Haianzi, ndio mechi ya mwisho.
Sasa mechi ya mwisho, mechi za mwisho zinachezwa zote kwa pamoja. Sisi tunafuatilia ligi toka mianza toka miaka hiyo. Mechi za mwisho zote zinachezwa siku moja, zinaisha siku moja. Hayo mechi inaenda kuchezwa kati ligi ishaisha mechi gani? Tunajua sisi mechi inayochezwa siku moja ya FA Zanzibar. Kwa hiyo tarehe 25 naishi ndio toka kombe la FA finali hiyo.
Nyie mna kipolo.
Singida na nyuma mwiko kule Zanzibar. Kipolo, sisi hatuna kipolo, vipolo tushamaliza sisi.
Kipolo gani mmemaliza?
Tuna kipolo gani sasa hizi? Michezo si tuko sawa?
Cha Simba na Yanga.
Hicho sio kipolo, hicho kipolo cha bodi ya ligi. Sio chetu. Sasa vipolo tushamaliza, tushakwambia sisi taarifa kwa umma tumetoa tarehe 12 mwezi wa 6. Hakuna taarifa nyingine yoyote kwa umma. Taarifa kwa umma itatoka tarehe ngapi? Tarehe 23 mwezi wa 6. Kambi inavunjwa, kocha wanaenda kula bata, wachezaji wanaenda kula bata, na mimi mwenyewe naenda kula bata kwa mdau wangu Ujerumani. Shapata ofa tayari. Sipo hapa. Tarehe hiyo hata kama wanacheza atakuwa wanakutana bodi ya ligi na nyuma mwiko ndo wanacheza wao. Na bodi ya ligi yenyewe watacheza nao kina Boimanda wasemaji, kwa sababu mwenyekiti kashajiuzuru. Sio kasimamishwa, atakuwepo uwanjani pale. Ataenda kusimamia nini? Kwa hiyo naamini hicho kilichopangwa hicho basi wataenda kumalizana na hao, ila sisi hatutoshiriki huo mchezo. Kwa hiyo watangaze tiketi, waambie watu wao kutoka mikoani, kwa sababu mwanzo waliwaambia wasije. Waambie mapema waandae nauli zao, wajiandae kuja tarehe 25. Lakini watakuja, watatumia nguvu kubwa, kombe zetu nalichukua.
Nalichukuja wakati bado hamjacheza.
Kwenye mpira wa Afrika timu zenye uwezo wa kugoma ni mbili tu, National Real na Simba Sports. Bingwa wa Misri nani? Naweza kunitajia sasa hizi. Bingwa wa Misri wa ligi yao nani? Si National Real. Si aligomea mchezo na Zamalek, kwani alicheza yule? Bingwa nani?
Hakucheza ndio sasa.
Lakini bingwa nani? Si National Real? Au sio National bingwa? Kalini maneno yangu, Simba Sports msimu huu bingwa. 24 25 Simba bingwa.
Anakuwaje bingwa wakati hamtaki kucheza?
Nimekwambiaje? Cairo, ligi ya Cairo tena imetokea dabi ya kwanza imechezwa, ya pili haikuchezwa. Sawa? National Real kaenda kuwa bingwa msimu huu Cairo Misri. Sawa? Hakuna kigezo, hakuna kipengele, hakuna kikucha, hakuna kinini. Ahli bingwa. Na hapa nakuahidi msimu huu kombe nyuma mwiko ataenda kukabidhiwa tu kupiga nalo picha, lakini naenda kukaa Msimbazi pa. Amini usiamini. Huu mwaka huu watu wanajifanya wao kwamba wao ndio wenye mpira wao, wao wakubwa. Tutaonyesha ukubwa wao wao na sisi. Wakubwa Afrika ndio watajua ni wawili tu. Wao ni makuli katika bara hili la Afrika na ndio maana wamebeba ramani. Yaani ukitaja makuli wa Afrika ni nyuma mwiko. Timu ya makuli ya Afrika imebeba bara zima, lakini sio timu ya mpira. Kwa hiyo sisi ndio timu ya mpira na Ahli. Tutawaonyesha msimu huu Simba bingwa wa NBC Premier League 24 25. Wao wanapiga nalo picha kwa sababu lile jipya ujue. Linatoka kwenye box lile jipya.
Wale wenzenu walibeba nini? Walienda mpaka uwanjani. Nyie hamkwenda kabisa. Kama kweli mlikuwa mnataka haki yenu, ibidi muingie uwanjani muonyeshe kwamba sisi hivyo.
Sasa uwanjani walicheza. Hata kama wamefika uwanjani walicheza, si waliondoka? Maanisha wakiondoka si wamegomea huo mchezo. Kwani mechi ya tarehe 21 2021 nyuma mwiko si waliingia pale wakarukaruka wakakimbia, baadaye Simba akaja, wako na waamuzi pale, walipewa pointi 3 Simba. Si walinyonywa pale. Tuliandamana sisi, tulitulia. Sawa, sisi ndio wenye mpira wetu tulitulia. Sasa sisi tukiliamsha nchi nzima inaamka hii. Wao walikuwa wanatisha maandamano. Sasa hizi leo siku ya 5, ushawahi kumuona Simba anatisha maandamano? Umeona?
Nasikia nyie mnafanya maamuzi ya kiume mara moja tu amsemi ameongea tena.
Ndio maana nimekwambiaje, wao wamesema kuna kigogo ndo anaharibu mpira. Sasa sisi tutawaonyesha huyo kigogo na sisi nani mkubwa kwenye mpira wa Tanzania. Si kuna kigogo wamesema wenyewe kina Ally Kamwe yuko serikalini. Ndio kila siku anatufanyia fujo, katufanyia fujo Mwanza, katufanyia fujo KMC pale wenyeji wetu wanakuja kufanya mazoezi asubuhi wakati sisi tuna mechi siku ile.
Walisema alipiga simu.
Si ndio kigogo huyo kaharibu mechi kule Mwanza? Kawaambia wale watu viongozi wa Pamba wakae mule vyumbani wakati kisheria hairuhusiwi. Sawa? Mpaka mkuu wa mkoa anakuja pale anaonekana yeye kwamba ndio kasababisha. Kumbe mkuu wa mkoa wa Mwanza hana shida. Sawa? Yeye kapigiwa simu na huyo kigogo huyo, kama alivyopigiwa simu meneja wa Benjamin Mkapa ambaye sasa hivi tunaambiwa kabadilishwa majukumu, sasa hivi kawa boss. Ile aibu ile kaondolewa. Ile kujifanya kumpandisha cheo ni aibu. Lakini yule aliondolewa pale. Sawa? Wewe uniambie wewe bosi wa meneja wote viwanja vyote.
Siku zote kwa nini wasimpe chocheo? Wakampe baada ya Simba kuleta ambushi kwa uwanja wetu wa kimataifa, wale tumtaki hapa. Akae kushoto. Sawa, asituharibie mipango yetu.
Nani huyo?
Si meneja uwanja Benjamin Mkapa kwenye mechi yetu ya kimataifa na Al Masry, si tulimkataa sisi? Tulofuzu hapa kwenda nusu finali tulimkataa. Na kweli akatoka. Ndio ujue kwamba mpira huu sawa, sisi tukiamua kwenye sheria, sisi ndio tuna uwezo wa kutoboa. Lakini hao wengine wanatumia ambushi ambayo sheria hawaijui.
Kwa hiyo kumbe nyewe Simba mkiamua mmeamua jambo lenu.
Yaani sisi jambo letu tukiamua linatimia. Hao washazoea zilipendwa maisha yale ya kizamani. Kila muda mama anakubeba kwenye mbeleko. Sasa hivi watoto wabebi kwenye mbeleko, sasa hivi kuna madude ya kubebea watoto. Hakuna mbeleko kama zamani.
Kwa hiyo wakifanya Yanga wao wanakosea, nyie mkiamua mmeamua.
Sisi tunaamua kwenye sheria.
Hao sio kwenye sheria.
Sheria sio wameenda kasi. Kwani mahakama yetu iko wapi?
Kasi ndio.
Ngoja, wao walivyoenda kasi uliona picha kule na kiongozi wa nchi? Walivyoenda kule kasi.
Hapana.
Uliwaona baada ile barua yao inaenda kasi kule, uliona wanapiga picha na viongozi wa nchi? Walivyorudi. Si unaona wamepiga picha kule? Au hujaona? Kwa nini wasipige picha wakati wanaenda kasi? Na walivyorudisha, kwa nini wasingepiga picha wakati barua ya kasi imerudi kwamba mmefeli? Uliona picha ya viongozi wa kasi na wao wamepiga nao picha? Mbona hawakupiga picha hata na rais wa FIFA? Kwamba bwana tunakupongeza, jambo letu limefeli, lakini wewe kiongozi wetu wa mpira. Uliona wamepiga picha kule? Lakini wamekuja kupiga picha na viongozi wetu wa nchi kwa sababu leo hii mama anachafuliwa kwenye hili. Sawa eh? Mama amewaita, sio yeye ndo amesababisha awaite. Kuna mtu huyo alosema Ally Kamwe ndio huyo akasababisha mama afanyeje? Awaite vilabu hivi viwili ili akatengeneze ile hewala hewala. Fungunikeni kombe mkacheze. Tuna uchaguzi sisi mwezi wa 10. Umeona? Lakini kumbe akiwa hajui kwamba mpira unaharibika. Sio, umenielewa? Huyo alopiga simu huyo kwenye Benjamin Mkapa ndio huyo kapiga tena simu kwa mama. Tunaamini hivyo hivyo. Sababu ndio anaharibu mpira. Hata sisi tunataka Ally Kamwe atoke hadharani. Yule kigogo ni fulani. Sio watu kujiuzuru sio dawa. Sisi tunataka yule kigogo. Akitutajia tu yule kigogo bwana ni huyu. Sio huyo tunadili naye. Tunajua kumbe mpira wetu sasa hivi ushasonga mbele. Kumbe kuna kirusi tunayo humu anatuulia mpira wetu.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.